Kuna kero ya kubambikiziwa kodi, unabambikiziwa kodi. Kuna kero za kukamata kamata mizigo, kuna kero za TRA, lakini hapo kuna kero za wamachinga, kuna kero za Wachina wanauza vitu kama sisi wazalendo, kuna kero za wamachinga wanatuzuia wateja wetu hawana mahali pa kuingilia, wanakuja Kariakoo, mteja hajui duka, maduka yamefungwa na machinga barabarani. Mama machinga wana maduka, sisi tuna maduka. Sasa na sisi ndio tunaolipa, machinga hawalipi kodi yoyote, lakini wateja wanapokuja Kariakoo wamefukuza mpaka watu kutoka nchi za nje. Unaona, lakini hizo kero zote hawajaongea viongozi wetu, wameongea kitu kimoja tu alafu wameondoka. Sisi tuelewe vipi? Sisi tunabaki kwenye hali gani? Kero zetu ni nyingi, inaongelewa moja hapo wanaondoka, haifai. Viongozi wetu wanalindwa na polisi. Kwa nini walindwa na polisi? Na sisi ni ndugu zetu, wanalindwa na polisi wanaondoka. Sisi wananchi wote hapa hawajaelewa kero moja tu. Hapana, hatujaelewa, hatujaelewa wala hatujataka kabisa. Na maduka hatufungui vile vile. Ndio, hatufungui maduka. Kwanza wateja hawana mahali pa kupita, moja hiyo.
Mama, karibu, unaitwa nani?
Naitwa Manka Mkule, mimi ni mfanyabiashara Kariakoo.
Wamachinga wanauza kimoja.
Sisi kama wafanyabiashara tunanyanyasika, TRA inatutesa. Viongozi wetu wameenda Dodoma, wamerudi, hamna maono yote waliokuja ya maana. Wanatuambia wameongea, wameongea, wameongea nini? Wangetuletea karatasi tujue tumesainiwa wapi, sisi tuko wapi? Serikali tuangalie, Mama Samia yuko wapi? Mama Samia ni mama mwenye uzao mwingi, hatuangalie sisi wafanyabiashara tunateseka. Kariakoo imekuwa na kodi nyingi, kodi zimepitiliza, sisi tunashindwa jamani, tuende wapi? Waandishi pekee kilio chetu.
Ifika hatua tujue kabisa haki hamna, kwa sababu viongozi mmeona kauli zote tunazotoa za kidikteta. Mnataka fungueni, hamtaki fungueni, sisi tuna madai, tunadai.
Kuna kero ya kubambikiziwa kodi, unabambikiziwa kodi. Kuna kero za kukamata kamata mizigo, kuna kero za TRA, lakini hapo kuna kero za wamachinga, kuna kero za Wachina wanauza vitu kama sisi wazalendo, kuna kero za wamachinga wanatuzuia wateja wetu hawana mahali pa kuingilia, wanakuja Kariakoo, mteja hajui duka, maduka yamefungwa na machinga barabarani. Mama machinga wana maduka, sisi tuna maduka. Sasa na sisi ndio tunaolipa, machinga hawalipi kodi yoyote, lakini wateja wanapokuja Kariakoo wamefukuza mpaka watu kutoka nchi za nje. Unaona, lakini hizo kero zote hawajaongea viongozi wetu, wameongea kitu kimoja tu alafu wameondoka. Sisi tuelewe vipi? Sisi tunabaki kwenye hali gani? Kero zetu ni nyingi, inaongelewa moja hapo wanaondoka, haifai. Viongozi wetu wanalindwa na polisi. Kwa nini walindwa na polisi? Na sisi ni ndugu zetu, wanalindwa na polisi wanaondoka. Sisi wananchi wote hapa hawajaelewa kero moja tu. Hapana, hatujaelewa, hatujaelewa wala hatujataka kabisa. Na maduka hatufungui vile vile. Ndio, hatufungui maduka. Kwanza wateja hawana mahali pa kupita, moja hiyo.
Mama, karibu, unaitwa nani?
Naitwa Manka Mkule, mimi ni mfanyabiashara Kariakoo.
Wamachinga wanauza kimoja.
Sisi kama wafanyabiashara tunanyanyasika, TRA inatutesa. Viongozi wetu wameenda Dodoma, wamerudi, hamna maono yote waliokuja ya maana. Wanatuambia wameongea, wameongea, wameongea nini? Wangetuletea karatasi tujue tumesainiwa wapi, sisi tuko wapi? Serikali tuangalie, Mama Samia yuko wapi? Mama Samia ni mama mwenye uzao mwingi, hatuangalie sisi wafanyabiashara tunateseka. Kariakoo imekuwa na kodi nyingi, kodi zimepitiliza, sisi tunashindwa jamani, tuende wapi? Waandishi pekee kilio chetu.
Ifika hatua tujue kabisa haki hamna, kwa sababu viongozi mmeona kauli zote tunazotoa za kidikteta. Mnataka fungueni, hamtaki fungueni, sisi tuna madai, tunadai.